Anakomaa kibingwa na pasi yake inafika uzuri kabisa. Dilunga anapenyeza pasi kwa Meddie Kagere. Kagere nafasi ya nzuri sana. Meddie Kagere MK14 anasema ninawaona, anainyanyua Simba ya Uturuki hapa uwanjani. Mfalme wa Nyika anatafuna mua Mtibwa hapa, na wanasema Simba kikosa nyama hata miwa wanakula. Mashabiki wake wanapata vibe kali, pasi moja kali sana. Hassan Isiaka amefanya kosa, golikipa kakosea zaidi. Meddie Kagere MK14 toka funge katika fainali ya Kagame Cup 2018, mechi zote za maandalizi ya msimu hakufunga, na magoli yote matano aliyofunga Kagame nilitangaza mimi, akanisubiri mpaka nije Ngao ya Jamii, dakika 30 hiyo MK14. Mpira mrefu na alishafanya hivyo. Pasi nyingine nzuri kule, Simba! Hassan Dilunga amenyosha mikono miwili akiomba radhi. Hassan Dilunga anaomba radhi kwamba siwezi kushangilia. Anaandika bao la pili kwa Simba, anashangilia. Angalia mpira ule, midfield bamia Hassan Dilunga akapiga shuti lile ambalo limekwenda kujaa kambani. Mpira ule umemdeflect mlinzi ule. Saleh Hamis anapenyeza pasi nzuri sana ile. Kongwe Shaban Calvin Sabato Kongwe, Calvin Sabato Kongwe kiduku anadukua mbinu za Simba katika defense line, akiwaimbisha wenzake, akisawazisha. Mnyama Simba anavutwa sharubu hapa, unaweza ukasema amehaki mawasiliano ya Simba kule nyuma. Tazama, alipiga bakora moja sana, Aishi Manula kaishia kushangaa macho kodo. Hakika amenyosha mguu wake, Aishi hakuwa na la kufanya, amebaki anaona tu kile ambacho kinaendelea. Ni goli sukari, goli tamu, chocolate. Kelvin anamwambia shangilieni, fagilieni Mtibwa Sugar baada ya kuuza mua moja.